Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Lakini ile ilikuwa ya wilaya nzima, kwa wilaya yote kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tukasema katika kipindi hiki tushuke kwenye kata zetu tuje kuelezea japo kwa muhtasari. Na bahati nzuri Dr. hapa ameshadonoa donoa kidogo. Kwa hiyo na mimi nitamalizia tu kidogo pale palipobaki. Kashaeleza yote. Mwenyekiti wetu wa chama naye amezungumza hapa. Kwa hiyo kwenye swala la elimu naweza nikagusa. Katika wilaya yetu ya Mafia hapa, katika kata ambazo zilikuwa zina shule ya sekondari ilikuwa ni kata hii ya Ndagoni pamoja na kata ya Jibondo. Ndugu zangu, ndani ya kipindi cha miaka 5 hii Ndagoni imepata shule ya sekondari, Jibondo imepata shule ya sekondari, lakini Ndagoni imepata chuo cha ufundi cha VETA ambacho miaka 5 iliyopita au kuanzia 20 kurudi nyuma kilikuwa hakipo, imejengwa ndani ya miaka hii katika eneo la elimu. Makofi mengi kwenu tafadhali. Lakini hatukuishia hapa kwenye eneo la elimu, nitawadondolea kwenye baadhi ya maeneo mengine. Sisi tuna kata 8. Kwa mujibu wa zile sekondari ambazo zinajengwa katika maeneo ya kata, baada ya hizi mbili kujengwa jambo lilikuwa limeisha. Kata zetu 8 zote zina shule 8 basi. Lakini tukapata taarifa, na katika kuzunguka zunguka hivi, ukenda katika kata, chukulia mfano kata ya Kirongwe, nadhani wengi mnapajua, ambayo ina vijiji vya Kirongwe, kijiji cha Jimbo, kijiji cha Banja na kijiji cha Jojo. Ina vijiji 4. Shule iko Nyamvula pale Sharaza. Mtoto wa Jojo anatembea kwa mguu kutoka Jojo mpaka wapi? Mpaka Sharaza. Tumemtendea haki mtoto? Atasoma kweli? Kuna mvua, kuna jua, kuna miezi kama hiyo ya Ramadhani. Ni haki kweli mtoto wa Jojo atembee kilomita 14 kuipata shule Nyamvula? Ni sawa sawa? Tukasema hapana, katika kipindi hiki haiwezekani. Kwa hiyo naomba niwape taarifa leo hii, pamoja na kata zetu zote kuwa na shule moja moja, lakini ukienda kwenye kata kama ile ya Kirongwe tunajenga shule nyingine mpakani kabisa pale mwa Jimbo na Banja. Sisi moja. Kwa hiyo inakuwa shule ya ngapi? Shule ya 9 hiyo. Ya sekondari tunazungumza. Watoto wetu kutoka Bondeni Pwani, sawa, kutoka Kilima Hewa, kutoka Kilindoni pale mjini, wanakuja kufanya masomo yao hapa mahakamani, ile kona kwenda Teleni, Itimai pale ni kama kilomita 5 hivi. Mtoto wa Bondeni Pwani kule Msufini anatembea hizo kilomita kuja na kurudi kila siku. Mtoto huyo wakati wa mvua atakuja shule? Wakati wa kiangazi atakwenda shule? Haendi. Huo ndio ukweli ulivyo. Ndugu zangu, tumejenga shule nyingine pale Kilima Hewa, inaitwa Raptor. Iko pale, shule imeshafunguliwa na watoto wanasoma pale ndani ya kipindi cha ngapi? Miaka 5 hii. Shule ya ngapi hiyo? Shule ya ngapi hiyo? Ya 10 hiyo. Hizo shule za sekondari, hata msingi, huko msingi usiseme. Tunaelewa vizuri? Maana yake utakuja kufurahi mpaka utalia. Nadhani nimeeleza vizuri. Kwa hiyo shule imejengwa na sasa hivi tunapozungumza shule inafanya kazi. Unafahamu vizuri? Pale ukenda katika kijiji cha Dongo, kata ya Kilindoni. Kijiji cha ngapi? Cha nini? Cha Dongo. Sio nilipozaliwa mimi, nipigeni makofi. Hata kama ukakasirika, lakini ndio ukweli, nimezaliwa pale. Kwa hiyo haikusaidii. Naeleweka vizuri? Pale tunajenga shule nyingine ya ufundi, wanasema shule ya amali. Inajengwa pale, ujenzi umeshaanza, umeshafika hatua ya boma, zaidi ya milioni 528 zimeshafika pale, lakini bilioni 1 nyingine mwezi huu wa tatu itaingia pale. Ile shule na thamani ya bilioni 1.6. Tunakwenda kujenga pale, itakuwa ni shule ya boarding, ina karakana zote, ina mabweni, ina nyumba za watumishi. Yaani ghasia itakayomwagika pale sio ya kawaida, sio ya nchi hii. Inajengwa pale Dongo. Itakuwa shule ya ngapi?
11. Tunaelewa vizuri? Ukienda kijiji kata ya Kanga ina vijiji viwili. Kijiji cha Kanga na kijiji cha wapi? Cha Bweni. Lakini shule ya kata ya Kanga imekwenda kujengwa Bweni tena mwisho wa nini? Mwisho wa Bweni. Nadhani wengi mnaifahamu. Mtoto wa Kanga ambaye anatokea hapa katikati hapa jimbo anatembea zaidi ya kilomita 8 kuifuata ile shule nini? Ya Bweni. Atasoma huyu mtoto wakati wa mvua? Atasoma wakati wa jua huyu? Hawezi. Kilomita 8 kila siku kutembea kwenda na kurudi. Sidhani kama kuna binadamu wa kawaida anaweza. Katika karne hii ambayo mbunge hapa nikipanga akasema hapana. Wazee wangu, ndugu zangu, naomba niwape taarifa pale Kanga pale. Wana kabla kufika Mwembe Mtu kwa nyuma tunakwenda kushusha shule pale. Makofi mengi kwa ya sekondari. Itakuwa ya ngapi? Ya ngapi?
Anatosha. Mitano tena.
Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Sasa wanafunzi wanaomaliza darasa la saba, nataka tufanye hesabu tu ya haraka haraka. Wanafunzi wanaomaliza darasa la saba hapa Mafia wako kati ya 1000, 1200 wanaomaliza darasa la saba, kwa sababu wanaomaliza sekondari mwaka huu wamemaliza kama 600 na kitu. No, wao darasa la saba 600 na kitu, darasa la saba. Naelewa vizuri? Wako kama 620 na kitu wale wanaomaliza tatu. 13 toa 6. 13 toa 6. Miaka yote iliyopita yote, hesabu wewe, zimejengwa shule 6 tu. Zimejengwa shule 6 ndani ya miaka 5 ya Dr. Samia, 5 ya Kipanga, zinajengwa shule 7 kupiku miaka yote iliyopita. Wewe huone hayo ni maajabu? Huyo mtu wa kumwacha huyo? CCM oye! Hatuongee kweli, tuongee kweli ndugu zangu. Yaani unafanya comparison, sio? Unafanya ulinganifu toka 61 tulipopata uhuru, sawa, mpaka 2020 ni miaka mingapi? Sawa, 70, 80, 90, 2000, sio? 2010, 2020, miaka 60. Sawa, tuna shule ngapi? 6. Wastani kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule hii. Naeleweka vizuri sio? Miaka 60 tulikuwa na shule 6. Ukipiga hesabu za haraka haraka, kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule hii. Ndani ya miaka 5 zimejengwa shule ngapi? 7. Wewe huoni maajabu ya Musa hayo? Tunaelewana vizuri eh? Sisi moyo. Alafu kuna mtu mmoja anasema, hizo hela za uviko bwana. Kwani uviko ulianza 20? Umeitwa uviko 19, au sio? Sasa kama ni hela ya uviko, si ilibidi ianze kutumika toka 19? Mbona haikuja? 20 yenyewe mbona haikuja? Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndugu zangu, tuna kila haki, tuna kila wajibu, sawa, wa kujivunia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupige makofi mengi kwa kazi hii kubwa iliyofanyika katika sekta ya nini? Tuzungumze leo hapa, tusizungumze vitu vingine vyovyote, tuzungumze tu sekta ya elimu peke yake. Haijatosha kumchagua Dr. Samia? Haijatosha? Tusiende kwenye kitu kingine chochote. Eneo hili kwa jinsi alivyotuheshimisha sisi watu wa Mafia, hatuna wajibu huo. Naeleweka vizuri? Hamna haki ya kunichagua mimi, sina sababu ya kujivuna, na nyinyi hamna sababu ya kunipenda. Tunaelewana vizuri eh? Basi asije mtu akawazingua. Tunaelewana vizuri eh? Asije mtu akafanya nini? Akawazingua. Akiwaletea chochote, beba, kula. Kwani ulimuomba? Umemkaba roho? Si kakuletea mwenyewe? Siku ndugu yangu itakapofika, hiyo siku itakapofika, umeelewa? Mwambie ndugu yangu, nakuomba, sawa, nakupenda, lakini kwenye maendeleo Kipanga. Tunaelewana vizuri? Wala usimfiche, kwa sababu hatuna sababu ya kuwa wanafiki.
Tunaelewa vizuri eh? Na kule kwenye aya imesemwa walmunafiqina tahta al-aqdami minan nar, adhana Allahu min dhalik. Tusiwe wanafiki, tuambie ndugu zetu ukweli kwamba kweli wewe ni kaka yangu, ndugu yangu, lakini kwenye hili uso umeumbwa na nini? Na haya. Huyu baba kwa kazi aliyoifanya na kwa jinsi alivyotutumikia, wewe huwezi. Tunaelewana vizuri, kwa sababu ulikuwepo. Naelewa vizuri? Na kuna wengine sasa hivi wanakuja na mimi nina nasaba ya Ndagoni, na nasaba ya Balele, na nasaba ya Kilongwe, na nasaba ya wapi. Naelewa vizuri, wapo na wanajinasibu kwa nasaba, sio? Sasa nenda kamwambie bwana, familia yako umeiweza kuiongoza? Naelewa vizuri? Sasa mtu kama familia yake imemshinda, atakuja kuongoza 60,000 hapa. Majungu. Naelewa vizuri? Nini? Majungu. Lakini nia ni ile ya kutaka kuturudisha wapi? Tusikubali. Sisi moja. Sasa bwana, nitasoma hapa kwa haraka haraka, nifungulie. Nitasoma hapa kwa haraka haraka, nimeshaelezea kwa mapana yake maeneo hayo. Niseme vile vichache ambavyo vimetengenezwa au tumejaribu kuvifanya hapa, hasa sasa kwenye sekta ya elimu kidogo. Nikitoka elimu nitakwenda afya. Katika kipindi hiki cha miaka 5 kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ikiongozwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tumefanya ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba mbili, vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Chunguruma. Wanaotoka Chunguruma nadhani umeona. Lakini kulikuwa na ujenzi wa matundu ya vyoo 6 katika shule ya msingi Ndagoni. Nadhani watu wa Ndagoni mnakumbuka, na mimi nilichangia kwa kiasi kikubwa kwenye eneo lile. Lakini vile vile tulifanya ukarabati wa nyumba wa vyumba vitatu vya madarasa pale Ndagoni. Kama mnakumbuka, kulikuwa na vyumba ambavyo madarasa ya zamani tukasema tuyarekebishe yale, na sasa hivi ukienda pale yanaonekana kama ni madarasa ya kisasa kabisa, tofauti na ilivyokuwa zamani. Lakini eneo jingine tumekamilisha ujenzi wa madarasa mawili vile vile mapya katika shule ya msingi Gonge. Wale watu wa Gonge na wana wajumbe ambao wanatoka Gonge nadhani mtakuwa mnanifahamu na nafahamu hiyo. Nifungulie tena baba, imejifunga siku hizi jamani, mambo ya kidijitali, kwa hiyo hatuna sababu ya kushikashika makaratasi na nini, unaona. Sisi moye. Ehe. Kwa hiyo pale Gonge pale kuna kazi tuliyofanya ya ukamilishaji wa hayo madarasa pale Gonge, lakini vile vile kuna ujenzi wa nyumba moja ya katika shule ya msingi Ndagoni. Kuna nyumba pale tunajenga, nadhani ilikuwa 2 in 1 tunajenga pale Ndagoni. Nadhani iko kwenye hatua za mwisho. Milioni 50 imetumika pale. Tunaelewana vizuri? Kazi hizo zilizofanywa wazee wangu. Kwa hiyo hayo maeneo ninayoyataja sio kwamba ninaangalia au tutafanya. Sawa? Hata zile shule nilizokuwa nazisema, huu mziki mwingine kabisa hapa hapa Ndagoni. Tunaelewana vizuri? Ehe. Kwa hiyo kuna nyumba hiyo pale Ndagoni, lakini kulikuwa na ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya msingi tena Gonge. Kwa hiyo kuchukua yale mawili na haya mawili utakuta tuna madarasa manne pale Gonge. Lakini ujenzi wa shule ya Ndagoni, hii nimefafanua vizuri hapo awali. Katika zile shule ambazo nilikuwa nazitaja, kutengeneza shule 13 hizi za sekondari katika wilaya ya Mafia. Lakini utengenezaji wa viti na meza 200 katika shule yetu ya sekondari ya Ndagoni ambayo kazi nayo imeshakamilika. Lakini kulikuwa na ujenzi wa nyumba mbili kwa shule ya sekondari ya Ndagoni. Nadhani nayo vile vile ilikuwa imekwenda vizuri. Lakini kulikuwa na ujenzi wa na ukamilishaji wa madarasa ya biolojia, maabara ya biolojia katika shule yetu ya sekondari ya hii ya Ndagoni ambayo tunaita Kidawindui. Ukamilishaji kwenye eneo la elimu, naomba nikomee hapo, no, na nitaendelea chini.
Lakini vile vile katika kijiji cha Gonge, wakati sisi tunaingia, ameshazungumza daktari hapa, 2020 zahanati ya Gonge ilikuwa haipo. Kwa hiyo kimsingi tulikwenda kukamilisha na kuanza kutoa huduma.